Shangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa. Kwa hiyo nikuombe upite mbele, nikuombe upite mbele. Hebu pita mbele. Wewe ambaye unataka kumkaribisha, umwaibishe shetani, hebu pita mbele. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili yake. Piga makofi makubwa. Unisaidie na maiki nyingine hiyo. Unisaidie na hiyo maiki nyingine. Ehe. Nitakushangaa wewe ambaye hutaki kumwaibisha shetani. Nitakushangaa. Nitakushangaa sana. Nitakushangaa. Haleluya. Najua bado kuna mwingine una sita, niende ama nisiende. Si apita mbele mtumishi wa Bwana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili yake. Mwaibishe shetani. Yaani shetani aibike kabisa kwa jina la Yesu. Nasema shetani leo aibike kabisa kwa jina la Yesu. Nasema tena shetani leo aibike kabisa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua kuna namna fulani ambavyo sisi tunapita, tunawaza tunapita sisi, lakini kumbe ni Mungu anapita kwa niaba yetu. Kuna namna fulani ambavyo unawaza umefanikiwa wewe, lakini kumbe sio wewe uliofanikiwa, ni Mungu amekufanikisha. Haleluya. Bado kuna mwingine anawaza, mchungaji, sasa pale nitaonekanaje? Nitaonekanaje? Amen. Na kusema hivi, ule ugonjwa, ile shida, ile tabu uliokuwa nayo mpaka sasa hivi umefika mahali hapa, sio wewe umefika kwa nguvu zako. Ni Mungu alikuwa pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Unaona kijana wangu huyo hapa, sogea karibu sia. Ule mwingine ule usiuseme ule. Ule mwingine ule usiuseme. Umesikia eh? Unaujua? Upi? Ehe. Ehe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ule mwingine ule huo usiuseme kwanza. Huo uache kwanza. Nitajua namna gani ya kulipua baadaye. Amen. Bwana huyu ana jambo kubwa sana ambaye anataka kumshukuru Mungu. Pengine na aliyoko nje akisikia na yeye atatiwa nguvu kwa jina la Yesu. Atuambie tu kwa dakika chache anaitwa nani, si ndio eh? Tumfahamu na kwa nini yuko hapa Ufufuo na Uzima. Amepatwa na nini akawepo hapa Ufufuo na Uzima? Amina, amina. Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina naitwa Sila Mkemwa. Kwa ushuhuda wangu mimi namshukuru sana Mungu. Kuna siku nilikuwa napita hapa naelekea kusomba mawese.
Ulikuwa unapita hapo barabarani ukiwa na nani?
Nilikuwa tu napita tu barabarani. Nilikuwa na mama Mwajabu.
Ndiyo mama Majabu.
Mama Mwajabu.
Ndiyo.
Nilikuwa tunakusomba mawese hapo mbele. Kwa kweli mchungaji alikuwa anaomba hapa.
Ilikuwa siku ya maombi eh?
Ilikuwa siku ya maombi na ile siku ilikuwa ni ya Ijumaa na ikumbuka mpaka kesho.
Siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa ilikuwepo ile siku.
Ndiyo.
Siku nilikuwa napita hapa kipindi mchungaji alikuwa anaomba, kuna nguvu ambayo ilinikamata mpaka nilishindwa kwenda nilipokwenda huku, nilikuwa naenda kusomba maisha, nikaamua kurudi kwenda nyumbani.
Haise.
Yaani roho yangu ilikuwa haipo huko, yaani nilitaka kuingia kwa muda ule kuja hapa, lakini kuna moyo mwingine ulinisukuma wa kusema hamna kuja kwenda kanisani hapa, nenda huko, acha hata kukwenda. Nikarudi tu hapa hapa, nitaka kuja kanisani, roho nyingine kaniambia hamna, nenda tu nyumbani. Nikabidi nirudi nyumbani.
Hebu subiri kwanza, ulikuwa unapita unakwenda kusoma mawesi.
Nilikuwa naenda kusomba mawese.
Wakati unapita unasikia mchungaji anahubiri.
Kipindi mchungaji anaomba, kuna roho imenikamata ambayo kama ubaridi fulani, yaani kwa nguvu yani ya ajabu, kama ubaridi fulani, kama barafu imenikamata.
Anaomba. Kuna nguvu za ajabu yani.
Nikashindwa kuendelea, nikaamua kurudi.
Alo, hebu sema washindwe kuendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema washindwe kuendelea kwa jina la Yesu.
Shindwe kuendelea kwa jina la Yesu.
I say, kumbe kuna namna fulani ukifanya watu wanashindwa kuendelea.
Amen.
Ehe.
Kwa kweli mimi nilikuwa navuta sigara, kusema kwa nilikuwa navuta hizi sigara, nilikuwa navuta sana sana sana.
Sema tunapaka bangi.
Na mimi namshukuru Mungu mpaka sasa watu wananiambia ya kwamba kweli Sila umeacha sigara. Kusema nikakwambia huwezi ukashinda dhambi bila Yesu. Sasa ninaye Yesu na ninashinda dhambi kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ulikuwa una muda gani tangu uanze kuvuta sigara?
Yaani sasa hivi na miaka karibuni 5, yaani nilikuwa naanza kidogo kabisa.
Lakini ukaacha kuvuta sigara kwa ndani ya siku chache tu.
Yaani siku moja tu.
Siku moja.
Siku moja ndio nikaamua kuacha sigara.
Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen.
Amen. Na hata hivi na
Je, subiri kwanza. Je, uliacha kuvuta sigara? Mimi nilikuombea ama sijakuombea?
Yaani kwa kweli mimi nilivyoacha sigara, yaani kwambie kitu kimoja, nilivyoacha mimi sigara. Kuna siku mchungaji alikuwa anahubiri hapa.
Yaani ile roho ilinigusa kusema ukweli. Wanasema wengine wasema eti hawawezi wakaacha sigara. Kusema ukweli ni kweli, kwa ulimwengu wa kimwili ukisema kuacha sigara ni kazi.
Kipindi hicho unaposikia mahubiri ulikuwa kanisani ama ulikuwa wapi? Hebu tuelezee kidogo.
Mimi hapa nilipokuwa nasikia mahubiri, yaani nilipokuwa nasikia mahubiri nilikuwa nakuja tu hapa nakaa naishia nje tu.
Ehe.
Nakaa nasikiliza. Roho inaniambia nenda kanisani, ila kuja roho yangu haitaki, inaishia hapo njiani. Nakaa nasikiliza, narudi nyumbani.
Alafu anaondoka.
Nakaa siku nyingine Jumapili nakuja nasikiliza kwenye mti hapa, naondoka naenda nyumbani. Ila kuna siku ambayo moyo ulikataa kufanya kazi, hata nilikuwa na kwenye tofali, ikaniambia leo utaenda kanisani kwa lazima.
Sema amen.
Unaona? Utaenda kanisani kwa lazima. Kwa kweli nikatoka kule kwenye tofali moja kwa moja bila kusita, nikafika hapa nikapaki baskeli na kuingia kanisani.
Ehe.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana. Sina cha kumpa zaidi ya kumshukuru Mungu.
I say.
Na hata hivyo nilikuwa nakuja hapa kanisani, nilishika Biblia hapo, kuna mwenzangu kaniita, kaniambia, "Si hebu njoo kwanza. Wewe sasa hivi umeokoka. Eh? Wenzako wameokoka matajiri wenye hela. Hivi una hela gani mpaka uokoke? Wenzako wameridhika." Nikasema hakuna.
Yeah!
Ninayemtumikia namjua, lazima niende, sina fedha, sina hela, lazima niende kanisani.
Yes.
Na lazima niende kanisani. Na mpaka niulize, hivi kweli Sila, mbona sisi hatuamini? Sisi hatuamini kabisa. Mbona sasa hivi kijiweni kwanza hauji? Yaani sasa hivi sio wa kwetu kabisa.
Mambo yake.
Wanaambia sio wa kwao tena.
Yaani wanasema wao wewe sio wa kwao.
Wanaambia wenyewe hata hapa. Wanaambia tena, sio wa kwetu tena wewe Sila. Unaona? Nikasema ni kweli Mungu ameniokoa na nampenda Yesu, sasa hivi nimesimama sawa sawa. Namshukuru Mungu sana sana.
Haleluya.
Amen.
Huyu bwana alikuwa anakuja kanisani. Amen. Pepo ameshindwa. Majeshi, majeshi. Pepo kaachia. Haleluya. I say kashika tena. Amen. Haleluya. I say fanyeni mpango wa hii. Unaona, iache tu kwanza pembeni. Huyu bwana alikuwa anakuja kanisani lakini anaishia wapi? Nje. Yaani anasikiliza mahubiri akiwa barabarani kabisa kule. Sisi tunahubiri hapa hatujui kama tuna mshirika mwingine anayesikiliza barabarani. Haleluya. Lakini siku hiyo anasema mimi naingia kanisani. Lakini kilichomfanya aje kanisani, alisikia tukio tunaomba, na alipokuwa anakwenda safari yake akaahirisha, akasema hapana, hapa bwana sio pa kawaida. Akarudi alipokuwa anakwenda, akarudi nyumbani. Amina, amina. Amina, amina. Mimi nikwambie, yeye mwenyewe akanishuhudia akaniambia, mchungaji, hapa pana nguvu ya ajabu. Yaani ameshangaa siku hiyo anapita anasema, yaani anavutwa yani aje kanisani. Hebu sema ninawavuta kwa jina la Yesu. Sema ninawavuta kwa damu ya Yesu. Kuna wengine walifuata wanasema, mchungaji bana, tunatamani kuja, tunasikiliza mahubiri yako lakini tunatamani kuja lakini sisi ni washirika wako wa kusikiliza mbali. Na wenyewe pia wamebarikiwa na tutawavuta kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu mshangilie kwa makofi. Ule mwingine nimekwambia utunze usiuseme. Umesikia eh? Usiuseme ule mwingine. Kuna siku utausema, ule mwingine uache kama ulivyo. Unaona Mungu amemsaidia. Huyu mimi sijawahi kumwombea aache sigara. Ila alipokuwa anasikiliza kule kuna roho ikamwingia na sigara akaacha. Amekuja kanisani akiwa tayari kashapokea muujiza wake tayari. Nini imani? Hebu sema imani. Ukiamini imekuwa. Amini utapona na wewe kwa jina la Yesu. Amini utafanikiwa na wewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu mshangilie kwa makofi makubwa. Neno kakae. Kuna binti yangu mwingine hapa leo anataka amwabishe shetani. Kwanza amependeza. Amen, kapendeza, si ndio eh? Hebu ongeza makofi kwa ajili yake. Na yeye atuambie kuna jambo gani anataka amwaibishe shetani. Unajua shetani ni wa kuaibisha. Maandiko anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno. Hebu sema na kwa neno la ushuhuda wao. Shetani anashindwa kwa neno na ushuhuda. Tunapotamka hivi ananuna kweli. Hebu sema nuna kwa jina la Yesu. Amen. Karibu.
Majeshi, majeshi yamepigwa majeshi. Jamani, mimi mara ya kwanza kanisa Ufufuo sio mara yangu ya kwanza kufika, yaani tangu linaanza na mimi ndio mtu wa kwanza, lakini kuna kipindi cha kati shetani kwa kweli alinishikilia, lakini nilivyokuja mara ya kwanza hapa, Shepherd Lecho alivyoniombea, nilivyolala usiku nikaonyeshwa vifungo vyangu vyote nilivyofungwa na maadui zangu. Nilivyoota vile, nilipoamka asubuhi, roho yangu kaniambia naomba ufunge mwezi mzima.
Hallelujah. Hebu subiri, ufunge mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Halo? Nani mwenye upako wa kufunga mwezi mzima? Nyosha mkono juu. Mwenye upako, mwenye upako. Kufunga mwezi mzima ni upako. Hallelujah. Ehe.
Nilipoanza kufunga tu mara ya kwanza ile, nimelala usiku, nikaota nipo nyumbani, ndege linapita juu, yani linatoka sehemu kutoka hivi linaelekea hivi. Lakini lilipopita pale maeneo ya nyumbani kwangu, liliumba sana, yani liliumba mpaka lilitaka kudondoka.
Ndege.
Ndege.
Ndege ama ndege helikopta, ndege wa hawa.
Yaani sijui kama lipo vipi, yani sielewi, yani kama helikopta lakini sielewi.
Basi itakuwa ndege la kichawi. Ehe.
Yaani limeyumba nusu kudondoka.
Aise.
Lilipovuka tu pale nilipo mimi, lilipoenda mbele likaanza kutoa king'ola.
Ndege hilo.
King'ola na moto kama unalipuka kwenye lile helikopta, basi mimi na kazi kabisa. Yaani muanguke kwa jina la Yesu, muanguke, basi moto ukawa unalipuka kwenye lile ndege. Likawa limepiga king'ola pale, limeondoka. Toka hapo naendelea mfungo wangu na Mungu anazidi kuniongoza.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili yake. Haleluya. Unajua huyu alikuwa mara kwanza alikuwa ni fire. Sema fire. Kuna watu ambao Mungu amewapa ndani yao yeye ni moto yani. Lakini baadaye shetani akamtikisa.